We're rewarding greatness here. The MVP for 2024.
And so it brings me great pleasure to announce that the overall champion of 2024 is in fact.
Wana Fuse, it's your techie DJ Smart 255 all the way kutokea SnS Fuse Technology 101. Fuse Tech Updates. Wana Fuse Tech, tuna siku kama wiki moja hivi, inategemea na ulipo, kabla ya S25 Ultra. Moja ya brands ambazo zinaheshimika sana katika ulimwengu wa simu, kuna iPhone na kuna Samsung. So tuko katika hatua za mwisho na haya ndo mambo ambayo tunategemea. Kwa hiyo kutakuwa kuna S25, S25 Plus pamoja na S25 Ultra ambayo ndo flagship yao. Lakini rumors, tetesi ni kwamba huenda wakaja na S25 Slim, na hii ni kwa ajili ya kujiandaa na iPhone 17 Slim. Inasemekana kwamba iPhone wanakuja na simu nyembamba kwenye series ya iPhone 17. Kwa hiyo huenda na Samsung pia wakawahi kuja na Samsung Galaxy S25 Slim. So kutakuwa kuna baadhi ya improvements kwenye kamera, kutakuwa kuna log. Kwa hiyo kwa watu ambao ni content creator, hii ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, kwa sababu iPhone currently wanayo kwenye ProRes, lakini kwenye Galaxy series mpaka kufikia Galaxy S24 walikuwa hawana unless utumie software ya third party. So currently itakuwa ni native, itakuwa kwenye S25. Snapdragon Elite Plus, kwa sababu Samsung ni kama mtoto special ambaye anadekezwa. So mara nyingi sana processor ambayo anapewa yeye inakuwa inapewa udambu ya ziada. Kwa hiyo tunaweza tukategemea kwamba Snapdragon Elite atakayopewa yeye itakuwa ina uwezo ziada. Ila the big question, kitu ambacho sidhani kama kitakuwepo lakini huenda kikawepo, taarifa zilizopo ni kwamba kuanzia iPhone 18 ambazo zitatoka mwaka 2026 wataswitch kutoka kutumia sensors au camera za Sony na watahamia kwenye cameras za Samsung. Wamekuja na teknolojia ambayo it's very unique. Ila sio kwamba wanahama kwenye sensor zote, kutakuwa kuna combo kati ya sensor za Samsung na Sony. So je, Samsung wataanza nazo kwenye S25 series au zote zitaibuka na zitakuja pamoja kwenye Samsung Galaxy S26 pamoja na iPhone 17? That's the big question. Sasa yote tisa, Big Tech Reviewers, wachambuzi wakubwa wa tech, kila mtu amekuja na simu yake ambayo anaamini ndio simu bora kwa mwaka 2024.
We're rewarding greatness here. The MVP for 2024 is the Samsung Galaxy S24 Ultra.
And so it brings me great pleasure to announce that the overall champion of 2024 is in fact the Vivo X200 Pro.
14 Ultra isn't perfect, of course. Not everyone would get on with HyperOS, and that camera bump is less of a bump and more of a f***ing planet. But if I had to stick with just one smartphone that I've tested this year, it would absolutely be this chonky bastard right here.
DxOMark kwenye upande wa kamera, Huawei Pura 70 Ultra, alafu namba 2 Google Pixel Pro XL imeshikamana na Honor Magic 6 Pro, iPhone 16 Pro Max imeshikana na iPhone 16 Pro, Huawei Mate 60 Pro, Oppo Find X7, Huawei P60 Pro, iPhone 16 Pro Max iko namba 9 imeshikana na 15 Pro. Then tunashuka huku chini. Ieleweke hiyo ni upande wa kamera, ila ukija upande wa bei zinatofautiana, upande wa selfie utashangaa zinabadilika, ukiingia kwenye audio zinabadilika, ukiingia kwenye display zinabadilika, ukiingia kwenye battery inabadilika. Kwa hiyo hiyo technically ni upande wa kamera. By the way, top selling phone mwaka 2024, iPhone 15 plain imefunika ikifuatiwa na 15 Pro Max then 15 Pro. Lakini iPhone 16 ilisaidia iPhone kushika market share namba 1 kwenye quarter 4. Unajua wenzetu hao wanagawa mwaka kwa quarters, kwa robo. So iPhone ilikamata namba 1 ikiwa na 23% market share, ikifuatiwa na Samsung 16%, then namba 3 ni Xiaomi 13%. Alafu wengine wote wakagawana the rest iliyobakia. Je, unatumia simu tofauti na Samsung, iPhone na Xiaomi? Unatumia simu gani? Tukutane kwenye comment section.
Sasa swali kwako mwana Fuse Tech, je, S25 Ultra ndani ya wiki moja itakuja kufunika au itabidi tusubiri mpaka mwezi wa 10 iPhone 17 aje afunike kuja na something unique, game changer? Au kabla yake Pixel 10 atakuja naye kufunika? Ila pia mara nyingi watu tunaongelea Samsung versus iPhones, ila kuna other major players ambao wanakuaga wako kimya kimya chini chini. Kuna Huawei, kuna Vivo. Actually kwangu mimi naamini kwamba best phone ya 2024 ni Vivo X200 Ultra. Ila pia Oppo X8, the flagship version, ilikuwa ni bonge moja ya simu. Ila tarehe 22 tutapata majibu kutoka kwa Samsung Galaxy S25. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section, lakini pia ningependa kujua currently unatumia simu gani? Uko happy nayo? Huenda kwamba kuna mshikaji wako au mwanao pia ana simu nyingine ambayo wewe hujimiliki lakini unaikubali sana. Ni simu gani? Tukutane kwenye comment section. Nini maoni yako? It's your take, DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Mwana Fuse, kama utaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, It's your take DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255, TikTok DJ Smart 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.